He, Selemani, yani leo nimeridhika, nimetosheka, nimefurahi, nimeenjoy jamani, hadi mwili umekuwa mwepesi. Jamani, kumbe we ni mtamu kiasi hicho. Yani umeipiga hadi imechanganyikiwa. Sio kwa utamu huo jamani, au umepaka asali?
Hapana, wala sijapaka asali. Mimi ni mwanaume rijari, yaani mimi niko tofauti kabisa. Tatizo lako wewe umeenda kuolewa na yule jamaa mwenye masharubu. Masharubu hata panya anayo mbona? Yule jamaa anajua hawezi, yule hana lolote. Sasa sikiliza nikwambie kitu, yule jamaa achana naye, uje tuishi wote hapa kihuni kisera yani, au vipi?
Yani kama unamjua, imefika hatua hadi ndoa nimeichoka. Mwanaume mwenyewe anaenda dakika moja tu, kimoja chali, na hawezi kurudia tena. Yani nimechoka da, na sijui nianzie wapi.
Ngoja kwanza. Sasa hapo cha kufanya nikupe mchongo wa kueleweka. Ukifika nyumbani dai taraka yako, kisha uje tukae wote.
Sawa, nitafanya hivyo. Ndiyo maana nakupenda.
My Lord, I wonder. Eh?
Mke wangu, mke wangu, umeanza kuota mapembe siku hizi eti? Yaani mimi naondoka, naingia kwenye nyumba yangu, nafika mezani, halafu hakuna chakula. Umeondoka sasa hivi, ulikuwa wapi kwani?
Kwanza usininyanyulie mdomo we mwanaume. Unanifokea mimi wewe kama nani? Sauti yenyewe huna, nguvu za kiume zenyewe huna. Kwanza nataka taraka yangu sasa hivi, maana nimechoka kukaa kwenye ndoa na mwanaume ambaye hana nguvu za kiume. Kwani umenitoa kwetu mimi nilikuwa siri? Hapa kwako nimefuata chakula.
Sara, mke wangu, usiseme hivyo, moyo wangu unaumia. Yaani unapozungumzia swala la talaka, mi naumia sana. Si unajua mi nakupenda sana, bila wewe siwezi kuishi, na ndio maana nimekuoa ili uwe mke wangu. Basi nisamehe, yaishe.
Hakuna.
Wewe nishakwambia sitaki kuendelea kukaa na shoga yangu.
Ashindwe.
Mwanaume ambaye hana nguvu za kiume hana utofauti na mwanamke, wote ni wanawake. Sasa ya nini kuendelea kukaa na mwanamke mwenzangu wakati yupo mwanaume mwingine wa kunioa?
Da. Vipi, mchongo umeeleweka nini? Ah, kumbe Amina. Alo dada yangu.
We Selemani, nimesikia Sara amevunja ndoa kisa wewe. Yaani ametengana na mume wake kisa wewe, si ndio? Unajikuta nani yani?
Ya, mimi ndo kiboko yao, kiboko ya wachawi. Eti kiboko ya wachawi tena? Mbona nataka kujitafutia matatizo na wachawi? Mimi ni kiboko wa baharini. Nacheza dakika 60 mpaka 90. Naenda raundi 3 mpaka 6. Mimi ndo mwamba sasa.
Sawa, we jigambe tu, si unajiona mwamba? Lakini kumbuka mimi ni dada yako. Halafu mimi ndo nakulipia kodi ya nyumba, mimi ndo nakulipia chakula, mimi ndo nakulipia bili za maji na umeme, mimi ndo nakununulia mavazi, yani mimi ndo nakujua kwa kila kitu. Halafu leo umeanza kugombanisha watu, umeanza kuvuruga ndoa za watu. Huyo mwanamke ukiishi naye Sahau kwamba mimi ni dada yako, na kuanzia leo uanze kujitegemea.
Basi sawa sawa, basi sawa, sitaishi naye tena.
Selemani, nimeshaachika. Hivyo basi nakuja kwako tukae wote. Mpango wetu umekwenda sawa, tumefanikiwa.
Hapana, mimi siwezi kuishi na wewe kwa sababu nimegundua kwamba wewe ulikuwa unanichiti.
Jamani bebi, mimi nilikuwa na kuchiti na nani tena?
Wewe si ulikuwa unanichiti na mume wako?
Aha.